Imefahamika kuwa wakati wowote klabu ya Simba itaachana na benchi zima la ufundi, huku tetesi zikimtaja kocha wa sasa wa Polisi Tanzania Suleiman Matola anaweza kurejea nyumbani kuwa kocha msaidizi wa timu hiyo. Hiyo imekuja ikiwa ni saa chache kabla ya kikao cha bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo ikitarajiwa kukutana jana usiku na kocha Mbelgiji Patrick Aussems kuzungumzia hatima yake kwenye timu hiyo iliyopo chini ya Dennis Kitambi hivi sasa. Ni mara ya pili mfululizo kwa Matola kutajwa kwenye misimu miwili ya hivi karibuni. Awali ilikuwa kwenye msimu uliopita kabla ya Kitambi kupewa nafasi hiyo ya kocha msaidizi. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Dream Online TV tumezipata kutokea ndani ya bodi ya timu hiyo, muda wowote klabu hiyo itatangaza kuachana na benchi zima la ufundi. Mtoa taarifa alisema kuwa Matola ndiye aliyepewa nafasi kubwa ya kufundisha timu hiyo baada ya kuwapita makocha wengine wazawa ambao majina yao yalikuwepo mezani yakijadiliwa. Aliongeza kuwa mara baada ya Matola kutangazwa haraka atajiunga na timu hiyo kwa ajili ya kuifundisha, huku viongozi wakiendelea kumtafuta kocha mkuu atakayeungana na Matola. Ni swala la muda hivi sasa juu ya Matola kutangazwa kuwa kocha msaidizi. Hiyo ni baada ya vikao vya bodi vya klabu kumpitisha kuwa kocha msaidizi. Ni baada ya benchi kupanga kuvunjwa. Kocha mkuu ambaye ni Aussems jana usiku alitarajiwa kukutana na viongozi wa bodi ya klabu kwa ajili ya kuzungumzia hatima yake, pia kufikia hatima nzuri kabla ya kumpatia barua ya kuachana naye. Hivyo baada ya kikao hicho haraka viongozi watamtangaza Matola kuwa kocha msaidizi wa Kitambi, huku mabosi wakiendelea na mchakato wa kumtafuta kocha mkuu, alisema mtoa taarifa huyo, na kuongeza kuwa viongozi juzi walikasirishwa na kitendo kibaya alichokifanya Kitambi cha kumzungumzia masuala ya timu mara baada ya mazoezi, akisema kuwa yeye ndiye kocha hivi sasa baada ya Aussems kusimamishwa. Kauli hiyo inamaanisha kuwa sio msiri kutokana na kutoa siri za timu. Hivyo baada ya kauli hiyo haraka viongozi walimuita na kukaa naye kikao na kumpa onyo la kutokurudia tabia ya kuongea hovyo kwenye vyombo vya habari. Ni kweli tulikuletea hapa hapa kile ambacho aliweza kukisema Dennis Kitambi ambaye ndiye amekabidhiwa timu mpaka sasa hivi, ambapo Simba wenyewe hawapendi kuweka mambo yao hadharani mpaka watakapokubaliana bodi nzima kwamba leo tutaongea na waandishi wa habari, sio msemaji, sio mtendaji wa ofisa mtendaji mkuu, wala sio mtu yoyote ana ruhusa ya kutoa taarifa bila makubaliano. Kwa hivyo kitendo ambacho aliweza kukifanya Dennis Kitambi cha kutoa taarifa kwamba kwa sasa hivi yeye ndiye amekabidhiwa timu na kocha mkuu amesimamishwa mpaka watakapokaa kikao, alikuwa hajakubaliana na mtu yoyote yeye kuweza kutoa kauli ile. Kitu hicho basi kimefanya benchi zima la ufundi kutaka kuvunjwa na kuanza kuliunda upya. Lakini kwa wakati huo basi kocha mkuu wa kikosi cha Polisi Tanzania ameweza kutangazwa, ataweza kupewa nafasi na inasemekana ataweza kupewa nafasi ili arudi nyumbani kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Simba akiwa kocha msaidizi chini ya Dennis Kitambi, ambapo basi Matola ambaye pia ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia ni kocha mkuu wa klabu ya Polisi Tanzania akitokea Lipuli Football Club, alikushawahi kuinoa ama kukinoa kikosi cha Simba Sports Club akiwa kocha msaidizi, lakini pia alishawahi kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Lakini misimu miwili hapa iliyopita amekuwa ni mtu ambaye ametajwa sana kunako vikao mbalimbali vya Simba. Hata nafasi ambayo anayo Dennis Kitambi ilikuwa iwe ya Matola, lakini kutokana na leseni ya FIFA Matola hakuwa na leseni ya FIFA. Kwa hivyo mwenye leseni hiyo ya Dunia basi ni Dennis Kitambi ambaye kitu ambacho kilimpa nafasi mpaka kuwa kocha msaidizi kilikuwa ndio hicho. Lakini pia ikumbukwe Patrick Aussems alikuwa hitajiki kocha msaidizi, lakini purukushani za hapa na pale uongozi uliamua aweze kupewa msaidizi, lakini jina la Suleiman Matola liliweza kutajwa, lakini halikufua dafu kutokana na kukosa leseni ya FIFA. Alikuwa na leseni za ndani tu. Kwa hivyo basi kitu hicho kiliweza kumfanya Dennis Kitambi aweze kumpiku Suleiman Matola. Lakini kwa sasa hivi inasemekana kwamba jina lake limetajwa sana sana, japokuwa kuna makocha wengine wazao wametajwa, lakini la Suleiman Matola lipo kipaumbele. Kwa hivyo msishangae akaachana na Polisi Tanzania na kurejea Msimbazi Kariakoo kuweza kuwa kocha msaidizi na kukaimu nafasi ya Dennis Kitambi, kwa kile ambacho kinaaminika muda wowote kutoka sasa Patrick Aussems atapewa barua ya kuachana na Simba Sports Club. Lakini onyo hilo pia kwa Dennis Kitambi, yawezekana kwamba likivunjwa benchi zima la ufundi pia msishangae kwa Dennis Kitambi na yeye kuchapishwa lapa kutokana na kutokuweza kuwa msiri. Makosa kadha wa kadha yanampeleka Aussems benchi, lakini pia ikumbukwe mpaka sasa hivi Simba Sports Club ipo pale kileleni ikiwa katika nafasi nzuri tu ambayo basi imejinyakulia pointi 25 kunako mechi 10 na zote zimechezwa wakiwa chini ya mwalimu Patrick Aussems. Simba imeweza kushinda michezo takribani 8 kuchukua pointi zote, lakini mchezo mmoja mbele ya Mwadui Football Club iliweza kupoteza na mchezo mmoja basi mbele ya Tanzania Prison waliweza kugawana pointi kila mmoja na kuondoka na pointi moja moja. Lakini makosa pia, japokuwa ni ticha mzuri anafundisha vizuri, lakini pia makosa ya ndani yawezekana wewe mpenzi mdau mwanafamilia wa Simba Sports Club ukawa huyajui yale mambo ya ndani. Pia tukitazama Simba ni klabu ambayo haipendi kuweka mambo yake hadharani. Mambo yao yanaenda kisomi zaidi, yanaenda chini kwa chini, kwa kuwa wanajua pia media inaweza ikachangia uchochezi fulani ama namna gani. Kwa hivyo mpaka waje mbele ya media, basi wameshajipanga bodi nzima na kuweza kuamua nani ni nani, nini kizungumziwe, nini kisizungumziwe. Kwa hivyo pia kitendo kile cha ambacho makosa mbalimbali ambayo hatuwezi kuyajua sisi, basi yawezekana pia yakawa yanamuondoa mwalimu kikosini. Lakini pia kitendo cha Dennis Kitambi kuongea na waandishi wa habari bila ridhaa maridhawa ya timu nzima na bodi nzima, basi inaweza pia ikamkosti na yeye akamfuata mahali Patrick Aussems anatarajiwa kwenda. Ndo kama hivyo nimekusogezea muda wote kutoka sasa, tarajia kumuona Suleiman Matola, kocha mkuu wa klabu ya Polisi Tanzania kutokea pale Kilimanjaro, klabu ambayo imeweza kupanda daraja kwa msimu huu na mpaka sasa hivi ikiwa na nafasi, ipo nafasi ya 12 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Suleiman Matola ni kocha mzuri, kocha anayeaminika. Tunaamini kwamba pia akitua Msimbazi kwa ajili ya kuwa kocha msaidizi, yawezekana akafanya makubwa na mazuri zaidi. Kwa hivyo muda wote kutoka sasa tutakuletea feedback zote kuhusiana na kocha huyo Suleiman Matola, Dennis Kitambi pamoja na Patrick Aussems. Ni nini hatima na ni nani ataamuliwa aendelee kukinoa kikosi cha Simba Sports Club. Simba inaendelea kufanya mazoezi kunako viwanja vya Gymkhana huku wakiendelea kumalizia malizia kule Bunju Complex ambapo basi Disemba 7 utaenda kuzinduliwa rasmi uwanja wa Simba na Simba wataanza kukitumia kiwanja hicho rasmi kabisa, na pia utapata kujua ni nini hatma ya Aussems. Vyote hivyo vitu vizuri vizuri vyote utavipata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Cha muhimu pia usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii at Dream Online TV. Pia unaweza kucheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook @ray_Kavisha, utanipata huko kwa uzuri kabisa. Vile vile pia mimi ni kusitu niachie maoni yako hapo chini kuhusiana na sakata zima hili la kukaribisha kwa Suleiman Matola Lakini pia kuondolewa kwa Patrick Aussems, kikao kilipokaa, nini kilichoamuliwa na vitu vingine kama hivyo. Niachie maoni yako kwa kile ambacho wewe unakielewa zaidi na zaidi, kwani kila mmoja ana uhuru wa kuacha maoni. Cha msingi tu usiweze kukiuka kanuni na taratibu za mamlaka basi ya mawasiliano Tanzania TCRA. Naitwa Rehema Kavisha ambaye nimekuletea taarifa hii kamili kutokea kule Simba Sports Club. Mpaka wakati mwingine, mimi nikwambie tu kwa heri kwa sasa.